Masoko ya hisa ya Marekani, Asia hadi Ulaya yameathirika vibaya kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, huku maafisa wa afya wakithibitisha visa vya maambukizo kuanzia Mashariki ya Kati hadi Ulaya.
The market is now coming to recognize that this epidemic has far from peaked.
Masoko yameanza kutambua kwamba mlipuko wa virusi hivi umeathiri kabisa shughuli za kibiashara. Virusi vinaonekana kuendelea kusambaa na vitaathiri kabisa biashara kimataifa, sekta ya usafiri, utalii na mambo mengine mengi.
It now looks like it's spreading, and it's going to be causing a lot of disruptions to global supply chains.
Mlipuko wa virusi vya korona umesababisha wasiwasi mkubwa kote duniani, huku maafisa wakichukua hatua kali kudhibiti kusambaa kwake, kama vile kufunga kabisa biashara hasa nchini China ambayo ni nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani.
What we have in China is a situation where 150 million people are locked down.
Kile kinachoendelea China ni hali ambayo watu milioni 150 hawawezi kufanya shughuli zao.
So these people who went home for the vacation, for the New Year vacation, they now can't return to work.
Watu waliokwenda nchini humo kwa likizo au kuchukua likizo ya Krismasi hawawezi kurejea kazini.
Na huku kampuni zikiwa zinaendelea kuathirika, wanunuzi wa bidhaa hizo nao wanapitia wakati mgumu.
For investors who are only focused on the short term, these are very real impacts.
Kwa wawekezaji wanaotegemea faida baada ya muda mfupi, athari hizi ni mbaya sana.
For investors who are focused on the intermediate and long terms, they're going to look beyond this and say, we will live to invest.
Kwa wawekezaji wanaolenga faida baada ya muda mrefu, watakuwa na matumaini ya kuwa na subira na kufanikiwa katika siku zijazo.
Mtafiti Desmond Lohman anaamini kwamba athari ya mlipuko wa virusi vya korona kwa China itakuwa ya muda mrefu, kampuni nyingi zikitafuta ushirikiano wa kibiashara nje ya China ili kupunguza hali ya kuitegemea China katika siku zijazo.
Companies will draw lessons from this experience.
Kampuni zitajifunza sana kutokana na hali hii.
My expectation is that this is going to be a drain on the Chinese economy long term.
Matarajio yangu ni kwamba hali hii itaathiri uchumi wa China kwa muda mrefu. Hali haitakuwa nzuri kwa wawekezaji kutoka nje.
It's not going to be that attractive for foreign.
Mlipuko wa virusi vya korona hautakuwa tishio la mwisho kwa uchumi wa dunia. Wataalam wanasema itategemea na kile maafisa katika nchi mbalimbali watajifunza kutokana na mlipuko huo ili kuulinda uchumi wa dunia na mtikisiko kama huo katika siku zijazo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.